Rais wa Kenya kabla hawajaandikishana na Raila Odinga alituita sisi kama viongozi na akatuuliza, na sijui kama tulifanya vibaya ama tulifanya vizuri. Akatuambia, "I want to work with Raila Odinga on critical issues that affect Kenyans," and the opposition walikuwa wanaona inafaa ifanyike, na sisi kama viongozi tulikubali. Je, wananchi, tulifanya vibaya ama tulifanya vizuri? Tunataka serikali yetu ikiwe kitu kimoja na tuende mbele kama one country and one nation, si ndio? So kwa yule ambayo juzi umesema kwamba Nairobi ni ya watu wa sehemu moja ya Kenya hii, kwa the same person mwenye uko umekuwa ukidivide, ukigawanya Kenya hii, mpaka juzi hata wakati wamesema kuna fertilizer, wanaanza kusema kwamba there is so much fertilizer coming to Uasin Gishu kuliko sehemu ingine ya Kenya. Yaani kichwa yenu is so wired to separatist. Katika Uasin Gishu hapa ndio tunapanda mahindi ama namna gani? Komi makosa konge fertilizer kobwa amu makikolse kolini. Kwa amu metoekab biik alak kokikuwekitu usa ukotitab saruretab in artet anan unenye. Nengelechi okere ongeibu kibagenge Kenya. Amamoche oiwe biikab gaa okasu. As long as kitinye toloita. Anan une? Komakimutu bichu tugul inye. Serikalit ko sondit. Bora kitwalen 2020 makitestai ketech emet. Nebo let. Ningetaka niombe pia rais wa Jamhuri ya Kenya. In the same way umealika Raila Odinga aingie hapo, tufanye kazi wote pamoja. Na kuomba rais, bado kuna viongozi wengine wako nje kule. Kama na wakati alisinyen. Wako bado kuna viongozi wako pale nje. Ngale nongelinye. Ningetaka nikuombe rais, let us bring all leaders into one fold so that this nation can work together as one, because this nation succeeds when we are united, and when we are divided, we surely fall. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ara kawaipakate koboli banandili. Kakitestai kibagenge nyokere tai yu. Kaumwa kunotok. Kakituye emoni kunotok. Ak amoche amwowok 2027 kenam nguni. Ara anyun kakapangan anyun mae. Kabun olin bo Nandi. Farouk kongoi. Amu kaitata akamisa taje kinyo olin bo Nandi. Awatakile mimi nimeleta shilingi 100,000.
Orobokchi chini nebo Nandi Hills. Kararan chichi anan ya? Kocham Kituri, ingen kong'alali, kokas Kiingereza kochamu anan machamu? Kakotesyi kotech kanisa, katech anan matech? Ara kolechi kokat Nandi, orobokchi kokeny. Bas, wacha niite treasurer mkubwa wetu wa chama, amechaguliwa na UDA. Huyu kijana ni mtu ya maana sana, eh? Mnajua huyu ndio mambo yote. Hebu tumpigie makofi mheshimiwa.
Asante sana ndugu yangu Sir Farouk Kibet. Wageni wote walioko hapa, viongozi wakiongozwa na guest of honor ndugu yangu Owen Baya, Majority Leader Aaron Cheruiyot, magavana, viongozi na watu wa Kiplombe, Chamgei. Chamgei mising. Mimi kwanza nimekuja hapa kwa mwaliko wa ndugu yangu Farouk Kibet kwa sababu jana aliniambia anataka tuje tushiriki katika maombi hapa Kiplombe. Ya pili, nimekuja hapa kwa sababu huyu Farouk vile mnamjua, yeye anajua kupanga maneno ya makanisa. Na hapo mbele niko na mchango tarehe 27. Sijamwambia, lakini sasa amesikia. Nimekuja hapa ndio hiyo tarehe 27 Yeye pia aweke kwa diary, ahakikisha amefika Kisii. Ya tatu, mimi ninataka kushukuru kanisa kwa sababu ya yale maombi ambayo wametupa na ile maombi ambayo wanazidi kutupa sisi kama wanasiasa na wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kanisa, Biblia inasema ya kwamba tumejenga nyumba zetu nzuri, lakini tumeacha nyumba ya Mwenyezi Mungu ikiwa hoe hae. Na ndio kwa maana ninaamini siku ya leo vile tuliko hapa ya kwamba hizi makanisa zetu 25 leo tutatoa pesa za kutosha ya kuchangia hizi makanisa ili pia zikae kama nyumba zetu kule nyumbani. Wengi wameongea kuhusu maneno ya siasa, na mimi kama mwanasiasa sitakosa kuguzia. Manake namba moja, nataka kuwashukuru watu wa hapa Bonde la Ufa kwa sababu nyinyi mlitupatia kiongozi shupavu, mlitupatia mtu mwenye busara, mlitupatia mtu ambaye anaweza kuunganisha nchi hii kutoka Mombasa mpaka Kisumu, kutoka Kisumu mpaka Moyale, kutoka Moyale mpaka Turkana. Kama kuna kiongozi ambaye anashughulika na mambo ya kuunganisha nchi hii ni mtu anaitwa William Samoei Arap Ruto. Na tunawashukuru sana kwa sababu yeye amefanya kazi ya kuunganisha Kenya hii. Kenya hii mnajua ilikuwa na malumbano mengi ya kisiasa kati yake na Raila Odinga, lakini yeye na hekima yake akasema ya kwamba this country is more important than an individual, and that is the reason he decided to bring everyone on board ili tuweze kusonga mbele kama Jamhuri ya Kenya. Wengi hawakuamini itawezekana. Hata sisi wanasiasa, sisi ndo tunakuanga wa kwanza kupinga hiyo maneno ya kuleta watu wote pamoja, kwa sababu us as politicians we have our selfish interest, but William Ruto decided that he will leave selfish interest aside and bring the entire country together so that we can be able to forge ahead. Hakuna mtu mwenye busara na hekima kama William Ruto. Mimi nawaambia, nawashukuru kwa sababu ya William Ruto, kwa sababu he has been able to make very difficult decision for the sake of you people who are seated here today. Aliamua ya kwamba wakati alipoingia, hii bei ya mbolea hii atapunguza. He will subsidize production and not subsidize consumption. Sasa hivi bei ya mbolea tangu tuzaliwe ndio iko shilingi 2,500, na kupitia hiyo bei ya mbolea kushuka, gharama ya maisha ilirudi chini drastically, bei ya dola ikarudi chini drastically. Inflation rate ambayo ilikuwa 9.7%, saa hii inflation rate ya Kenya iko between 2.8 to 3.2%. It is because of difficult hard decisions ambazo aliamua kufanya. Ukienda hapa Western, zile mafactory zote za sukari ambazo zilikuwa zimekufa, zaidi ya factory 17, sasa hivi zile factory zote zimefufuka na tuko na factory 4 ambazo saa hii watu wanafungua. Tulikuwa tuna import sukari mwaka uliopita, hatukununua hata gunia moja, hata tone moja ya sukari. And very soon this country will be the first country in East Africa that will be exporting sugar to other countries. Alafu watu wanasema, oh, hakuna kazi inaendelea. Huyu William Ruto Chini ya miaka 2 tangu hii dunia kuumbwa, we have never employed a maximum of 76,000 teachers in less than 2 years. Hii maneno ya JSS watu hata wako wanajua tunaenda wapi. In 2 years anga JSS chini ya miaka 2 ametengeneza madarasa zaidi ya 27,000 katika shule zote nchi hii yetu ya Kenya. Alafu iko mkabila fulani huko, yeye anasema oh, haoni chochote. Lakini akiwa hapa yeye ndo alikuwa wa kwanza anapiga makofi, anapiga makofi. Saa hii kwa sababu tulimtimua kwa sababu ya ukabila, na nchi hii sisi kama viongozi wenu hatutakubali ukabila, kwa sababu tunajua mahali ukabila ilituweka 2007. Na tunataka kuambia watu wote, kabila zote nchi hii, Mheshimiwa William Ruto yeye atatembea kila mahali, hata huko mlima ambaye huyu anataka kuwatenga. William Ruto na sisi tunapenda watu wa mlima, na sisi tutaenda huko tufanye kazi na wao, kwa sababu tunaamini they are part of this country, they are part of this nation, and the only thing we want as the people of Kenya ni kukaa pamoja. Na namshukuru William Ruto sana kwa sababu yeye hata mimi niko hazina wa chama naweka pesa huko. Kijana mdogo William Ruto alinipatia kazi ya kuweka pesa. Juzi aliungana na ANC, ANC sasa imeingia UDA. Na hiyo ndio Kenya tunataka wote, hata yule mwingine amebaki kule nje. Yule naona anapiga kelele sana, alikuwa naibu wa rais kitambo, amekaa nje miaka kama 15. Hata yeye mimi naendea yeye, mimi ndo naenda niongee na yeye, nilete yeye karibu tufanye kazi pamoja. Wangapi wanasema tuzidi kuungana na William Ruto, Raila Amolo Odinga na Profesa Kithure Kindiki kuhakikisha Kenya inasonga mbele? Sasa kwa hayo mengi na machache, wanasema hii kazi ya kujenga maibada hatuwezi wacha. Hata wakileta mswada gani, mimi nilizaliwa katika kanisa na nikaishi na kanisa. Mimi natoa pesa yangu kidogo ya shilingi 200,000. Kiplombe kongoi mising kabisa, kongoi mising, kongoi mising kabisa.
Atoshi. Ameongea vizuri. Mnamwambia aende arudi ama aende kabisa? Arudi sio? Basi kwa hiyo njia ya kipekee tumshangilie kwa makofi. Wacha nimuite Bernard Shinali, mbunge kutoka Ikolomani. Pigieni yeye makofi, ni jirani mwema.
Haya, haya DJ. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Asante sana. Majina ni hayo mmesikia. Mimi ni mjumbe wa hapa Ikolomani na mimi ni jirani wenu. Nitanena kwa ufupi sana kwa sababu muda mwingi sana nimepatia hawa vijana waongee, na nikaambiwa nyinyi ndio Uasin Gishu. Hello, si ni Uasin Gishu? Gavana wetu wa Uasin Gishu, mgeni wetu wa heshima, gavana wetu wa Bungoma, rafiki yangu wa karibu Mheshimiwa Faruk. Mimi leo nina furaha kuwa hapa. Shauri, mimi napenda kazi ya kanisa. Ingao leo hii kanisa naangalia, mimi ni minority, kwa sababu mimi ni mtu wa Salvation Army. Sasa mtu akiwa minority mpaka achungwe vizuri. Bas nitanena machache vile nimesema hapo mwanzoni.
Kwanza watu wa Uasin Gishu, mimi nashangaa sana kwa sababu niliambiwa mko top 10 ya SHA registration. Nyinyi hamtakiwi kuwa tu top 10. You must be number 1. Mpango ya rais, mpango ya Kenya, mtakuwaje ati mnaitwa mko katikati huko? Haiwezekani. Because najua Kakamega tuko number 5 hapa. We are around there. Sasa sijui mko mbele yetu ama nyuma yetu, nitaangalia. Wote tukitoka hapa inatakiwa tujue ya kwamba SHA iko na mambo mara tatu. Iko kabla hujalipa level 2 ukienda matibabu ni ya free. Level 3 ukienda matibabu ni ya free. Kabla hujalipa imetuonyesha labda unatakiwa ulipe shilingi 400 ama hivyo. Lazima ukienda level 4 ndio utaitisha malipo. Iko level 5 ile wanaita ugonjwa kama kansa, serikali inakulipia. Kwa sababu watu wengi wanaeneza uvumi na uongo ambaye inafanya sisi tunakaa nyumbani, wanafikiria ni kama ile NHIF ati kujiandikisha ni lazima ulipe. No, kujiandikisha kwa SHA ni free of charge, and once you are registered kuna matibabu fulani hospitali zile za karibu unatibiwa free of charge. Na wengine hawataki, wanaona ya kwamba hii njia kama hapo kwetu ugonjwa mtoko, wanataka waumise wewe, uuze shamba, uuze ng'ombe, uuze miti ndio uende kulipa. Lakini serikali hii ya Dr. William Ruto imesema hayo mambo yakome na yakwishe. Na hakuna serikali yoyote, hakuna nchi yoyote duniani imeendelea ambayo haina healthcare program ambayo inafanya hii mambo. Inafanya Germany, iko Amerika, iko kila mahali. Wale wanasema, wanapiga kelele kwa sababu wanashangaa huyu muungwana, how bold is he, ameanza hii maneno. Number 2, mbona anatufungia mlango tunakulianga? Walikuwa naiba hapa wa NHIF kwa sababu wanajaza accountants mingi wa kujaza makaratasi na kwenda kuclaim pesa ya serikali. SHA imenyorosha hiyo maneno. So the challenge I'm living here now, and we are lucky we have the governor here. Uasin Gishu must be number 1. Ama rais hajazaliwa hapa? Amezaliwa hapa. Where the president comes from, you must be number 1. Msikuwe kama wale wengine walisulubisha Yesu Kristo ati mahali alizaliwa hawamsikii. Mnataka mkuwe watu kama hao? Hapana. La pili, mimi nimesafiri sana. Na nikienda kila nchi naona korofa mrefu, naambiwa hiyo nyumba ni ya serikali, watu wanakaa. Wale hawana mishahara, wale hawana kazi, hawana nini. That is housing program. Ile ambayo rais wetu wa Kenya amesimama na amesema hiyo program mpaka ikuje hapa. Unajua nimeenda round hivi naona bado nyinyi mko na shamba kidogo, mtu wako pale na pale. Kwetu ni pamba to pamba, hapa kwa hapa. We need that program like yesterday.
Tusidanganyane, kwa sababu mimi mwenyewe nina vijana 6, niko na watoto 6, na wamesema akuwe msichana akuwe kijana lazima apate. Ama hii sheria haijafika huku? Imefika. So tusidanganyane, the future is we must have housing program. Na haiwezi toka mbinguni mpaka itoke kwa sisi wale tuko hapa tujenge. Mwisho, mimi nataka kusema hapa mtaniona mara nyingi kwa sababu mimi ni jirani, especially kwa mambo ya kanisa. Mimi napenda kanisa na mpango ile mko nayo moja, kanisa mingi ya kutoka denomination tofauti, hiyo ni mzuri. That is the same thing we are asking politicians. We are saying Kenya ni moja tu. Kila nyinyi wote mlikuwa mnatafuta serikali. Vile sisi hapa makanisa tunatafuta Mungu. So tukitaka kujenga Kenya na tumepata rais mzuri ambaye anasema come we build Kenya together. Shida iko wapi? So mimi namuomba tu sisi zote tushikane, tujenge nchi yetu. Wale wako nje huko wakuje kama wanaweza. Ala sisi kama wana ODM, mimi ni mjumbe wa ODM. Kulikuweko wakati singesimama hapa. Wakati huu katika broad based government niko hapa. Pia mimi chairman wakati huu. Unajua mimi ni chairman wa biashara, viwanda, katika hii serikali. Na baba ametukalisha chini akatuambia hamjaenda kutembea, you are not going see tourism, you are going to work for this nation. Tunataka muone, tuone mabadiliko katika serikali hii. Tunataka serikali iende mbele, tunataka Wakenya wapate faida. Tunataka Wakenya waone mabadiliko. Sisi ndio hiyo tu.
Asante.
Nataka nifike hapo, na pia mimi nitachangia shilingi 100,000 ya kusaidia kanisa.
Basi tumpigie Shinali makofi chairman wetu. Sasa ameche ololong'itut kakur nguno chito neo. Kijana anda nekile Aaron, ngoja Aaron. Ko chito nebo komonut eng achek. Ameche otach. Kikure Aaron Cheruiyot, kikochigei kasit nemose kasit, maon ale mose kasit ngiro. Orobokchi agenge somok 1 2. Tena.